Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa watoto hao. Alafu mnaona kwamba mke wangu wa kwanza nilizaa watoto wawili, baada ya kuja kuniacha nikapata mwanamke mwingine nikazaa naye watoto, huyu mtoto wa tano, na wengine wako nje.
Aha. Aha. Okay, na watoto wote hao unawahudumia wewe kila kitu?
Bila shida yoyote, yani wanangu wote nawahudumia na nawafuatilia na najua maisha yao wanaishije na utaratibu wao wanaendaje, na waliokuwa shule wanaendaje.
Wewe uliwahi kutamani kuwa na watoto wote hao au imetokea tu kwa sababu ya maisha?
Hapana, mimi nimetamani sana kwa sababu mimi nimetamani nipate watoto kama 16 hivi au 17.
Watoto 17.
17 hivi natamani kwa sababu marehemu mamangu mimi hapa tuzaa kijiji, yani watoto kama 16 hivi.
Oh, nyie kwenu mlikuwa 16, kwa hiyo unataka kuvunja rekodi muwe 17.
Yaani nikipata 17 hivi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitashukuru sana.
Na kwa nini unahitaji watoto wengi hivyo?
Yaani wanasema kukosa mtoto bwana umedhulumika kwa Mungu. Mwenyezi Mungu akupa kudra duniani. Kama wewe ulizaliwa basi na wewe uzae ili baadaye uoje walee na uweze kujifunza kitu.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kwa nini ulipenda watoto wote hao? Hapana, nilipenda watoto kwa sababu mimi hapa najua ni mtu wa kupenda watoto na mimi ni mchapakazi.
Ndio.
Kwa hiyo naamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu nijua watoto amenisaidia sana.
Ndio. Okay. Na hawa watoto wote ambao unahitaji, unahisi kwa kipato ambacho unakipata kupitia ngumi utaweza kuwalea wote vizuri?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitawalea kwa sababu watoto wote awali tu kwa sababu ya ngumi, awali tu kwa sababu hisia Mandonga kaishi. Hapana, Mwenyezi Mungu anagawa riziki kwa njia tofauti.
Ndio.
Unajua katika Tanzania mimi ni bondia pekee nina uwezo kuongea sana, nina uwezo kutoa ngumi na majina, ni bondia pekee ninaweza kafanya tangazo kwa mtu na nikaweza kuishi.
Ndio, ndio, kabisa kabisa.
Mabondia wengi huwa hata akipewa kazi ya tangazo wa mtu kumtangazia biashara yake inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mimi hata hapo kituo cha Millard Ayo kinigia matangazo nitangaze, yani chombo cha habari kinachotoa habari njema, habari sahihi, Millard Ayo naweza kuitangazia vile vile.
Safi, hilo tunalifanyia kazi. I hope tutaweza kukaa mezani na kufanya kitu.
Bana, nitashukuru sana ndugu yangu, tena nitaipigia kelele kiasi kikubwa na Watanzania wengi na nadhani waipokee kwa ukubwa zaidi yani.
Safi. Tukirudi kwenye hii mada ya kuwa na watoto 10 na ambao wengi ndio imewashtua, na wewe umesema bado unahitaji 15. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Yeah. Mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa sana. Mtoto wangu wa kwanza yuko chuo kikuu.
Chuo kikuu, ina maana ana zaidi ya miaka 21.
Ya, kwa sababu mimi nimeanza kupata watoto, mtoto wa kwanza nimepata mwaka 96.
Ndio. 96, Okay, na mtoto wa mwisho ndio huyo ambaye amezaliwa hivi karibuni,
Amezaliwa juzi hapa, anaitwa Bi Zulfa.
Zulfa. Na wote walikuwa wanapishana umri gani, umri gani? Yaani miaka mingapi mingapi?
Wampishana sana watoto wangu kwa sababu nikisema mpishana, wampishana sana kwa sababu mwanangu wa tatu ndio yule Mandonga Junior yule.
Ndio. Oh.
Yule ndio mwanangu wa tatu. Kwa hiyo ni hao ambao tuseme wa 8 na wa 9, wa 8 anasoma darasa la 4, wa 9 anasoma darasa la 3.
Okay. Na wangapi ambao wameonyesha wanatamani kuingia kwenye ngumi?
Na wanaotamani kuingia kwenye ngumi naona kuna wawili, kuna huyu Mandonga Junior na kuna huyu mmoja Sharifu. Sipendi sana wamfanyie interview kwa sababu huyu ni mtu ambao anazingatia masomo. Sasa naona hapa simharibie ratiba, kutoka darasa 4 akaanza kuingia kwenye idea nyingine na mawazo mengine.
Hongera kwa hilo. Kuna watu wanadhana ya kwamba mtu ukiwa na watoto wengi ni kukaribisha umaskini kwa sababu utashindwa kuwahudumia labda na baadaye hali yako kiuchumi iwe mbaya. Watu hivyo wewe ulikuwa unawaambiaje?
Yaani mimi kitu ninachowataarifu watu, cha kwanza kwanza uwe na imani na Mwenyezi Mungu. Cha pili, ukiwa unajituma kufanya kazi usijionee uvivu, hebu jitahidi kufanya kazi.
Ndio.
Cha tatu, wanasema siku zote nidhamu inamsababisha mtu kuwa mtu, kwa sababu pia Mungu anapokupa watoto sio kwamba wewe ndio anakuandikia utaweza kuwalea, au sio kwamba wewe ndio utaweza kuwasaidia, au wewe ndio utawasomesha.
Ndio.
Wewe ndio chanzo tu cha kusababisha watoto wawepo.
Okay.
Lakini Mungu mwenyewe kila mmoja akashamwandalia maisha yake. Yaani binadamu akizaliwa tukashapangiwa tayari maisha yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ukategemea kwamba wewe unaweza kuwalea watoto wote, kumbe hao watoto baadaye wakaja kukusaidia wewe bila kujitegemea. Na ukakuta wakaanza kusomeshana wenyewe tu, huyu yuko shule kamaliza, kwa sababu kama hivyo mwingine yuko chuo, mwingine yuko anasoma form 4, mwingine anasoma form 2, anaongeza darasa la 6, mwingine darasa la 4. Kwa hiyo unaweza kukuta kama mmoja hapo tu ikatokea tu ghafla tukabadilika, sasa bwana Mungu amenipa riziki, ngoja kamsaidie mamangu na babangu. Kwa hiyo ukakuta maisha yako yamebadilika kupitia mtoto huyo ambao ulitegemea kwamba utamlea, kumbe anakuja kuwalea nyinyi.
Ndio.
Kwa sababu kama mimi historia yangu ya maisha, marehemu mamangu nilimwahidi nikiwa mdogo, mama, Mungu akisaidia nikija kupata chumba kimoja mimi lazima nikushukuru kaka yote.
Okay, safi sana.
Na kweli Mungu kanisaidia nikakupiga piga debe nikaja kupata riziki, nikanunua kiwanja Mkundi, nikajenga chumba kimoja, nikamchukua marehemu mamangu nikaja nikaishi naye nyumbani kwangu.
Safi sana.
Yaani mpaka anaaga dunia, ina maana maisha yake anapoteza, ina maana Mungu anamchukua akiwa katika himaya ya mikono yangu.
Hongera sana kwa hilo na rest in peace kwake.
Kwa hiyo ni kitu ambayo nashukuru sana na Mungu amlaze mahali pema, najua ameniachia usia mzuri tu.
Hao ndugu zako wengine ambao walibaki 12 bado wako wote ama wengine ambao haupo nao?
Kuna baadhi waliofariki na kuna baadhi, yaani wachache walifariki.
Wengi wapo.
Okay, na wenyewe wana rekodi, wana matamanio kama yako ya kuwa na watoto wengi.
Kila mmoja anakuwa na matamanio ya nafsi yake anavyojisikia. Unajua katika maisha hata mimi pia nilikuwa natamani niwe mtu maarufu. Kwa hiyo katika umaarufu wangu mimi siwezi kusema na ndugu yangu mwingine tena awe anatamani kuwa kama Mandonga, yeye nafsi yake yeye ndio itamuhusu. Lakini mimi nilitamani kuna watu niwafikie, nilitamani kugani nitaweza kupata mwaliko wa Ikulu, na kweli nikashukuru Mungu nikapata. Nikatamani lini nitapata mwaliko wa bungeni, nikapata. Nikashukuru, nikasema lini nitapata mwaliko wa waziri mkuu, kweli nikapata. Namshukuru Mungu kwa hilo niloliomba, kila kitu kikawa kinakamilika tu.
Okay, safi sana. Umempa zawadi gani? Ulikuwa unamalizia kwa
Kwa hiyo wanasema subira yavuta heri. Kwa hiyo kila kitu ukiomba kwa Mwenyezi Mungu naamini atakupa tu.
Nice. Umempa zawadi gani mke wako baada ya kukupa binti mwingine?
Huyu zawadi anaendelea kupata zawadi kwa sababu kama hivi nimepigana nyumba hivi, je, ninavyoona ninavyoongea na wewe, meneja wangu alikuwa anakuelekeza tuko safarini.
Ndio.
Tunaelekea safarini kwa sababu nimenunua eneo na najenga mji mwingine.
Okay, ni nje ya Dar ama ni hapa ama ni sehemu gani?
Hapa Dar es Salaam sina nyumba, najenga Morogoro hapa hapa.
Oh, safi sana. Kwa hiyo ulikuwa
Nimejenga Kionda, sasa hivi kuna nyumba nyingine najenga Mkambarani.
Safi sana. Safi sana.
Nimejenga apartment viwili na bado naendelea kujenga tena.
Kwa ujumla una nyumba ngapi sasa hivi?
Kwa ujumla mimi hapa na miji yangu miwili tu.
Okay, ambayo yote iko Morogoro.
Yote iko Morogoro, sina nje ya mji hapa.
Safi, hongera sana. Una ndoto za kuja kujenga Dar siku moja?
Mwenyezi Mungu akinisaidia kwa kweli napenda niwe Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndio Tanzania. Kwa hiyo ukipata kiwanja sehemu yoyote Dar es Salaam kwa kweli nitakipokea na nitajenga tu.